Hii hapa ni habari inayotrend mtandaoni kwa sasa nchini India. Huyu hapa ni mwigizaji anaitwa Tunisha Sharma ambaye anaigiza filamu, anaigiza series. Sasa amejiua kwa kujinyonga muda mfupi sana baada ya kuwa ameshare hii hapa picha, lakini vile vile akiwa ameshare Insta story hii hapa ambayo inamuonesha akiwa kwenye set. Hii hapa ni Insta story ambayo unaiona hapa anavyosoma hapa masaa 10 yaliyopita, ambayo inamuonesha akifanyiwa makeup. Kuna shughuli ya series hapa inaendelea. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni break ya kufanyiwa makeup. Kama unavyoona hapa ni set ambayo inaonekana ni sehemu fulani hivi kama imechimbwa chimbwa hivi. Kama ambavyo unamuona, muda mfupi baada ya kutoka hapa akawa ameenda bafuni ama amekwenda sehemu nyingine kwa ajili wakawa wanamsubiri. Kwa mujibu wa NDTV ni kwamba akawa amekutwa katika washroom akiwa amejinyonga pale ndani. Imetangazwa kwamba hii ni suicide, japo polisi wamesema kwamba wanafanya uchunguzi kuweza kujua nini ambacho kinaweza kuwa kimetokea vingine, lakini so far amemkuta akiwa amejinyonga huko katika washroom. Na anafahamika zaidi kwa kucheza series kama Alibaba, Dastan Kabul, akicheza kama Shehzad Mariam. Sasa hivi ukienda katika page yake, hii hapa ni last post, ina comments nyingi sana ambazo ni 15,000 sasa hivi, post ambayo ina masaa 10 tu tangu iwekwe na yeye tayari ashajiua. Aliandika, those who are driven by their passion doesn't stop. Kwa hiyo kama hapo unavyoona mastaa mbalimbali wanaandika RIP pamoja na mashabiki. Kwa mfano huyu anasema shock and how unfair, may God rest her soul in peace. Mwingine hapa anasema why? Unauliza. Mwingine anasema oh my God, 8 hours she posted such a motivation quote and how she can do this, there is something wrong maybe, extremely shocking, may God rest her soul in peace. Huyu ni star mwingine ameandika hivi. Mwingine anasema oh Shanti, ni kitu ambacho kinawashangaza sana, so shocked, RIP, why kid, why? Watu wanauliza hivyo, shocked, broken and how, totally unexpected and painful, RIP, rest in peace. Huyu mwingine anasema unbelievable, may God rest her soul in peace. Mwingine anasema I can't believe this, oh Shanti, rest in peace, this is not the solution, unbelievable, heartbreaking, why kid, why, RIP. Mastaa wengi sana hapo wa India wanaandika comments zao na wanashangaa kwamba imekuwaje binti huyu mwenye umri wa miaka 20 peke yake achukue uamuzi huu na haijulikani sababu nini. Na mbaya zaidi ni kwamba alikuwa kazini, she looked like normal, kama ambavyo umeona katika ile video imekuonyesha ya Insta story hii hapa inamuonesha akiwa anafanyiwa makeup, alikuwa tu normal hapa, shughuli zinaendelea. Baada ya kuaga na kwenda washroom, wakaona amechelewa kurudi katika set, kumkuta washroom akiwa tayari ameshajinyonga. Na hiki ni kitu ambacho ndio maana kinawashangaza sana watu. So nataka nikuwekee picha zake uzione, uone huyu Tunisha Sharma ni msichana wa aina gani. Ni mdogo, alikuwa ameshafanikiwa sana, lakini ndio hivyo amekatili maisha yake kwa sababu ambayo haijulikani ni kitu gani.